Breez Online TV, the world comes to you.
Tunakutana na Paulo anahangaika. Paulo alikuwa Myahudi na kama Wayahudi wenzake aliamini kwamba wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi. Na hii inatokana na jinsi walivyokuwa wamelelewa. Wao ndio waliopewa neno la Mungu mwanzo kwa njia ya manabii, na walikuwa na Agano la Kale, walikuwa wanasoma jinsi Mungu alivyokuwa ameamua kuchagua taifa la Israeli na ndani yake azaliwe mkombozi. Kwa hiyo Paulo hilo liko kichwani kabisa kwamba sisi Wayahudi ndio wenyewe. Sasa Yesu alipokuja ndio mkombozi mwenyewe, akaja kufundisha na kuwataka sasa waishi kama alivyofundisha, yani ufalme wa Mungu, jinsi Mungu anavyopenda. Mambo yakawa tofauti. Paulo yeye akakubali mabadiliko hayo, lakini Wayahudi wengi hawakumkubali huyu ambaye walimsubiri miaka mingi. Na Paulo kama mhubiri hodari, hilo lilimuumiza sana, kwamba Wayahudi wale ambao walikuwa wametayarishwa miaka hawakuweza kupokea neno lilipokuja, neno la Mungu. Kwa hiyo akaamua kuwageukia watu wa mataifa, wapagani, ndio sisi. Akaanza kuwafundisha neno la Mungu, akaanza kuwafundisha juu ya ufalme wa Mungu. Sasa sisi tulioitwa wapagani tukalipokea kwa nguvu kuliko wale ambao walikuwa wameguswa tangu mwanzo. Sasa hilo ndio linalofanya Paulo aseme kweli Mungu ni mtu, Mungu sio mtu, ni nguvu ya ajabu, kwamba mambo yake hayaeleweki. Huwezi kubuni ukasema kesho Mungu atafanya 1 2 3, hata kidogo. Ana njia zake tofauti sana na zetu sisi wanadamu. Hili somo nimelipenda na ndilo somo lililochaguliwa na mama kanisa kwa makanisa yote leo Katoliki, kwa sababu sisi kwetu Chamwino lina maana sana. Wapendwa, kanisa hili mnavyoliona, kwa wale ambao wamefika mara ya kwanza, halikuwa hivi hata kidogo. Na kwa miaka, ndugu zangu wa Chamwino walikuwa na mpango wa kulibadilisha lipendeze zaidi, liwe kubwa zaidi, mwanga zaidi, livutie zaidi. Wakaanza mipango yao ya kibinadamu, wakaanza kuchanga changa kidogo hapo, wakapata vijisenti vyao wakaviingiza kwenye benki yetu ya Mkombozi. Lakini miaka ikawa inapita, hakuna kinachofanyika, kwa maana ya kwamba wanaenda kujisogeza, wanajisogeza, wanajisogeza. Lakini basi huyu Mungu ambaye hatabiriki wala haeleweki akaamua kumleta mtu ambaye alifanya mapinduzi makubwa mara moja. Yeye tunamshukuru, sio kwa sababu alichangia mwenyewe, wote najua amechangia, lakini yeye kwa namna pekee kabisa, kwa kusukuma, kwa kusema sasa tuanze. Tulikosa hiyo ujasiri huo tulikosa. Akasema sasa anzeni, na kweli tukaanza, na mnaona mabadiliko makubwa. Mheshimiwa sana, nikuombe uniruhusu nikutaje tu jina lako. Mpendwa wetu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ndiye alifanya hicho, ujasiri wa hali ya juu. Tumpongeze tena please. Na tunapompongeza yeye, tunawapongeza pia wote ambao kila mmoja alichangia, hata aliyeweka shilingi 100 tunampongeza. Tujipongeze wote. Katika Injili tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Anaongea na wafuasi wake, anawauliza swali. Kwanza anaanza kwa kuuliza swali rahisi, eti watu husema mimi ni nani? Wakaona hiyo rahisi sana, hiyo tutajibu haraka. Oh mzee, wewe wanasema ni mmoja wa manabii kama Yeremia vile, kama Elia, kama nani sijui, namna yako ya kutenda ni kama nabii.
Akamwambia, imekuwa rahisi kujibu kwa sababu mnajibu ya wengine na ninyi mnasema mimi ni nani. Sasa hapo wanaanza kujikunja, majibu hayatoki tena upesi upesi. Wanaanza kumtazama Petro, anasema Petro, tunajua wewe bwana, wakati mwingine wewe mambo yako, hebu jaribu tuokoe hapa. Petro anajibu na Mwenyezi Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo anafurahi kwa jibu alilotoa kwamba wamemtambua kwamba yeye ndio Masia ambaye ametumwa duniani. Leo wapendwa sana, Mwenyezi Mungu anatuuliza swali hilo hilo sisi wote tulioko hapa. Kwako wewe Mungu ni nani? Kwako wewe Yesu ni nani? Swali la msingi kabisa. Na usihangaike kutafuta jibu kubwa la kiteolojia. Nikuombe tu umwambie Mungu na umwambie Yesu kwamba wewe ni rafiki yangu kabisa. Ukiweza kumwambia Yesu kwamba wewe Yesu, Bwana wangu Yesu ni rafiki yangu, hilo litakufanya namna yako ya kuishi imfananie yeye aliye rafiki yako. Unajua unapokuwa na rafiki, rafiki wa moyoni, mara nyingi mambo yenu lazima yafananie. Kweli uongo? Huwezi kuwa na rafiki ambao mnapingana kila siku, wewe huyu anakwenda kushoto mwingine kulia. No, marafiki daima namna ya kufikiri na kutenda yanakuwa ni sawa. Kwa hiyo niombe sana tumchukue Yesu kama rafiki yetu, na ndivyo alivyo. Na ni kama ni rafiki, tupende kumfahamu zaidi. Na ili tumfahamu zaidi, lazima turudi kwenye maandiko matakatifu. Ndani ya Biblia, ndani ya maandiko matakatifu, ndani ya neno la Mungu ndio tunamfahamu Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za Mungu, Mungu mmoja, kwa njia nzuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe, nirudie tena kwa wana Chamwino, tulishapiga kelele sana kwa jimbo zima na leo mpo hapa. Niombe kila familia muwe na Biblia. Tafadhali sana, tuwe na Biblia na tuzisome kama familia angalau mara moja kwa wiki. Mkae na watoto mfanye hiyo kazi, tumfahamu Kristo aliye rafiki yetu. Lakini pia hili kanisa ambalo linapendeza tulitumie kwa ajili ya sala. Tunaposikia kuna sala tuje tusali. Wanaweza kuja asubuhi kila siku karibu, wasioweza Jumapili na siku nyingine ambazo tunasikia tuna ibada, basi tupende kulitumia kanisa letu. Pamoja na kulitumia kwa misa na sala, tupende pia kulitumia kwa sakramenti mbalimbali. Asiwepo tena mzazi ambaye ataacha mtoto anakuwa mkubwa hajabatizwa. Sababu nini? Kanisa liko hapa, padri yuko hapa, tafadhali. Na wale wazazi mliojisahau, naomba mlete watoto wenu tuwabatize sasa. Kanisa hili linapendeza kabisa. Na mtoto akikua baadaye akiona picha atasema, mzazi, asante sana kwa kunipeleka kanisa lile linalong'aa hivyo, nikabatizwa na roho yangu ikang'aa vile vile. Kanisa hili liwe ni mahali ambapo tutakuja tumpate Yesu Kristo wa Ekaristi. Tupende kupokea tunapokuja kanisani. Tujiandae vizuri kwa kumwomba Mungu msamaha kwa madhambi yetu. Sisi wanadamu tutamkosea tu, lakini tuombe msamaha, tupokee, tupate Ekaristi, chakula cha roho, tunenepe kiroho, sio tunanenepa tu kimwili. Yote ni muhimu. Pamoja na sakramenti nyinginezo kama kipaimara, kubariki ndoa, wale ambao hamjabariki ndoa ndio wakati sasa tuje hapa tupige picha nzuri, kanisa letu safi. Lakini cha maana zaidi ni hiyo sakramenti. Kwa hiyo naomba sana tulitumie kanisa hili, linapendeza, lakini rangi ya nchi haitafaa kama hatutalitumia vizuri. Sasa twende lile somo letu la kwanza la Eliakimu na Shebna. Isaya anaandika maandiko haya miaka 700 kabla Bwana Yesu Kristo hajazaliwa. Na anatumwa kwenda kwa nyumba ya Israeli, kwa viongozi wakati ule. Na katika taifa la Israeli wakati ule kulikuwa na huyu kiongozi. Alikuwa waziri mkuu. Alikuwa anaitwa Shebna. Wakati Shebna yuko waziri mkuu, taifa lilikuwa kwenye mahangaiko. Ndio wakati huo Waashuru wanataka kuvamia nchi takatifu. Kwa hiyo rais alikuwa anahangaika kuandaa watu wakae vizuri waweze kupambana na huyu mkorofi anayekuja huko. Lakini huyu msaidizi wake mkubwa huyu Shebna, yeye alikuwa na ya kwake sasa, ya tofauti na rais, tofauti na kiongozi mkuu. Yeye alikuwa anachukua, wakati wanajiandaa hizi mali zitumike kwa ajili ya kupambana na matatizo yanayokuja, yeye alikuwa anachukua zile mali anazitumia mwenyewe. Shebna huyo.
Alijinunulia sijui nini nini nini, akajitengenezea na kaburi safi sijui la marumaru, gharama kubwa, wakati taifa liko kwenye mahangaiko. Rais wao anahangaika na huyu anafanya upuuzi huo. Sasa Mungu anamtuma Isaya, anamwambia nenda kamtoe huyu mpuuzi, mweke Eliakimu, mtu wa busara, mtu ambaye anaweza kufanya kazi vizuri. Na Isaya anafanya hivyo, anakwenda anamweka Eliakimu, na Eliakimu anafanya vizuri hivi mpaka, kama mlisikiliza vizuri, mpaka wanamuita baba, wanamkubali kama baba. Niliposoma hili somo nilikumbuka mambo yanayoendelea hapa kwetu Tanzania, hasa hapo nyuma. Mheshimiwa wangu hapa, mheshimiwa wetu ni wetu wote, alikuwa anapita huko kama yalivyo chapakazi mkubwa, anakuta wazembe wazembe huko, anawatumbua tumbua, wengine wanalalamika wanalalamika, lakini alichofanya ni hichi hichi alichofanya Isaya. Kwa hiyo mheshimiwa, asante sana, watumbue wazembe wote, futa, safisha, na usiogope mheshimiwa, tunakuombea upate nguvu, ufanye hiyo kazi vizuri. Na sasa wapendwa, tunaingia kwenye uchaguzi, kuchagua viongozi watakaotuongoza kwa miaka mingine mitano. Kwanza tunawapongeza sana ambao wametuongoza kwa kipindi hicho kinachomalizika. Lakini ndoto yetu na furaha yetu ni kuwapata akina Eliakimu na sio akina Shebna. Kweli uongo? Sasa basi, ili tuwapate akina Eliakimu katika ibada hii, tunamwomba Mungu. Na wote mnakwenda kupiga kura, ni kuombeni sana mtazame mambo yafuatayo kwa wale wa akina Eliakimu tunaowahitaji. La kwanza, tunamwomba yeyote ambaye anataka kuwa kiongozi wetu awe na roho ya kimungu kama Eliakimu, awe mcha Mungu. Na ninaposema mcha Mungu sina maana kwamba awe Mkristo. No. Mcha Mungu unaweza kuwa mcha Mungu popote, katika mazingira yote na katika dini yote. Kwanza uwe mcha Mungu, umuogope Mungu, kwa sababu kama una hofu ya Mungu hutafanya ufisadi. Dhamira itakusuta kwamba wewe kweli mcha Mungu unachafua dhamira yako kwa kufanya ambalo halifanani. Kwa hiyo la kwanza, awe mcha Mungu. La pili, awe ni mtu ambaye anaweka taifa la Tanzania kwanza. Yaani mtu ambaye akifungua mdomo wake anasema Tanzania kwanza. Hilo ni muhimu kwa sababu katika ukorofi ukorofi wa kutafuta kura, rahisi sana kutafuta makando kando yatakayomlinda mtu. Makando kando kama dini vile, nipigie mimi kwa sababu niko Mkristo bwana, Au nipigie mimi mwana kwetu, kabila moja ndugu yangu. Sasa hayo ukiona wa hivyo, achana naye, hafai. Huyo taifa kwanza kwake hamna, ndio maana yake hafai. Kwa hiyo taifa kwanza. La pili. La tatu, tunaomba mtafute mtu ambaye ni mwajibikaji, mtu ambaye anawajibika kama Eliakimu, mpaka watu wamuite baba. Ile namna yako kutenda watu wakuite baba, na si kusema lile jamaa bwana, kazi yake kuambia nenda rudi, nenda rudi. La nne, naomba awe ni mtu ambaye anatunza tunu za Kitanzania. Na tunu za Kitanzania zipo nyingi, nitaje mbili. Swala zima la amani na mshikamano. Akija mwingine kutueleza tofauti, achana naye, hafai. Amani na mshikamano kama taifa. Lingine, awe ni mtu ambaye anatafuta uongozi kwa njia halali. Njia halali. Ongea na watu, mwaga sera, waone sera zako zina maana, zinafaa, zinatekelezeka. Na hapo kwa kweli sipendi sana kusifia viongozi wa siasa kwa kawaida, lakini leo niwasifie tu. Kwa kweli awamu ya 5 wamewajibika. Kweli uongo? Walisema watafanya, wamefanya mengi. Tuwapongeze, haki yao. Sasa tunataka watu wa namna hiyo watakaoendeleza hilo gurudumu kwa sampuli hiyo. Tumeshaonyeshwa njia, dira tunayo, Swala la kufuata njia. Na mwisho, awe ni mtu ambaye anajiamini, haende kwa waganga wa kienyeji kupiga bao na kupewa madawa ya kishenzi ili ashinde. Ukifanya hivyo maana yake hufai, umeshajiona hufai. Unatafuta nguvu ya ziada ambayo kwanza ni ya wale wanakupa takataka, hawana lolote. Utakula takataka na utashindwa.
Pamoja na hilo, ukiona mtu anatoa rushwa, akikupa rushwa mtu ujue hafai. Unajua kwa nini? Moja ni kwamba haamini kwamba anaweza bila kutoa kukonga, si ndio maana yake? Lakini mbaya zaidi, la pili ambalo ni mbaya kabisa, akikupa sahani ya pilao ili umpigie kura, thamani yako wewe ni ile sahani ya pilao. Ndio maana yake amekushusha mpaka anakufanya wewe sahani ya pilao, alafu unakubali. Au anakufanya wewe thamani yako ni chupa ya bia, alafu unakubali. Jamani, sawa hiyo? Basi naomba sana tusinunuliwe kwa vitu vya hovyo, badala yake tutazame sera na uwezo wa mtu. Na sisi wapiga kura tunakwenda kupiga kura sasa. Baada ya kutazama hayo yote na kuwasikiliza hao wote, tukapige kura ndugu zangu. Tutoke kwa wingi tukapige kura tarehe 28 Oktoba. Unajua wakati mwingine huwa tunachanganya mambo. Tunasema yule mheshimiwa bule bwana ni maarufu hivi kwamba atapita tu. Halafu wote mnakaa nyumbani. Unajua matokeo yake. Tuseme yule mheshimiwa unayemwona anafaa na unasema atapita tu, ana watu 20. Natoa mfano, watu 20 wanamkubali, eh? Bwana A tumuite, watu 20 wanamkubali. Na bwana B ana watu 5 wanaomkubali, eh? Sasa huyu bwana B, wale watu wake 5 wakitoka wote kwenda kupiga kura, atapata kura ngapi? Right. Na huyu bwana A ambaye ana watu 20, wakitoka watu watatu tu kumpigia kura, atapata kura ngapi? Atashinda kweli? Atashinda? Alafu unaweza kushangaa, ho, imekuwaje? Imekuwaje gani? Wewe kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo naomba kila mmoja atimize wajibu wake, akapige kura tarehe 28 mwezi wa Oktoba. Na kuna lingine ambalo limetokea hapo ambalo nalo kwa kweli ni maajabu kwangu, ni maajabu. Sisi viongozi wa dini kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiomba, tukaomba, tukaomba. Jamani, ninyi viongozi wa serikali, hebu mtazame hiyo siku ya kura. Mnapoiweka Jumapili, jamani, mnatunyima sisi nafasi. Maparoko wanapiga misa 5, atakwenda kupiga kura saa ngapi? Saa ngapi atakwenda? Pamoja na watu wengine na viongozi wengine. Wakasikiliza waheshimiwa hawa. Ndio maana nikasema leo tuwapongeze tu kwa haki. Wakasema sasa muondoeni hiyo, wala Jumapili usiweke, Jumamosi, Sabato watalalamika, Jumaa wenzetu waheshimiwa wa Kristo Waislamu, wekeni siku katikati, alafu tusikie mtu analalamika. Aha, Mungu atupe nini? Hebu pangilieni, shangilia, furahi. Hey! Mheshimiwa Magufuli, serikali yako imefanya maajabu ambayo hatutakusahau kwa hilo. Na naamini wote watakaofuata wataendeleza hilo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote. Tufanye kazi vizuri, tulipende taifa letu na kwa pamoja lisonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.